Bana, miongoni mwa taarifa ambazo ziko zinazagaa saizi mitandaoni hususa kwenye peji za umbea ni kuhusisha mwanasoka kutoka pale ndani ya klabu ya Young Africans Pacome Zouzoua, mzee wa mabrichi, namba 11 na namba 3, winga ya maana kutoka pale ndani ya klabu ya Young Africans, ndiyo ambayo inasambaa ya kwamba Pacome bwana tayari kajipatia mzigo kutoka hapa Bongo, yani bidada mrembo mwenye shepu lake kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Karen Simba. Of course ni mzuri na ni mkali kweli kweli. Ukitaja moja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri hapa Bongo, Karen Simba huwezi kumwacha. Sasa inasemekana ya kwamba tayari hawa wako kwenye mahusiano. Hizi ni fununu ambazo zimekuja baada ya hawa wawili kuonekana kwenye mtandao wa Instagram kama wamekomentiana vizuri, swala ambalo limewafanya watu wengi kuanza kunyanyua midomo yao na kusema hawa vipi, ndio wameanza kudeti au walikuwa wanadeti? Sasa mimi nikasema sio mbaya, lazima nawe nikufahamishe hiki ambacho kimesababisha watu wote waseme kwamba Pacome Zouzoua pamoja na Karen Simba wanadeti. Hizi picha ambazo unaziona za hapa ni za Karen Simba, lakini pia ningependa tu kufahamisha kwamba hiki ndio kitu ambacho wengi wanajiuliza kwamba imekuwaje, Pacome amempataje Karen Simba wakati ni hizi siku tu wakati ni siku chache tu ambazo Pacome ameingia nchini. Sasa hii yeye aliandika ya kwamba Karen Simba alimposti mwanae wa kiume na kuandika ya kwamba happy birthday to the biggest gift and the biggest joy in your life. There is no limit to how much we love you. Akaweka emoji za kuamini za makopa nyingi. Lakini pia chini akaja akacomment sasa Pacome Zouzoua akasema happy birthday my angel, grow in wisdom. Akaweka naye vikopa pia vitatu ama emoji vitatu vya makopa kopa. Lakini pia Karen Simba pia akaja akacomment hapa chini naye kwa Pacome akasema merci. Sasa sijui Kifaransa vizuri lakini alisema merci beaucoup. Hatari sana. Namuona pia Nana Dodo, Amini Nana Doris naye pia alicomment hapa chini alama za vikopa. Kwa hiyo watu wamesanuka na kuanza kusema wenda wawili hawa wanadeti, wamefahamianaje, imekuwaje? Ni mtazamo tu, lakini pia wambea wao wamepita nao na kusema tayari wawili hawa wako kwenye mahusiano na wanadeti. Sasa ni wewe udondoshe comment yako hapa chini utuambie unaonaje, ni kweli wanadeti kwa mtazamo kama huo ama vipi? Na kama wanadeti imekuwaje muda mchache wao wanafahamiana? Mimi sijui bwana. Mimi naitwa Tony Skills na hii ni Bwigane TV. Endelea kusubscribe kwa taarifa zingine.